Leo ni siku ya maombezi ya mtu mmoja mmoja.
96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kwa hiyo nataka tuangalie mambo machache hapa.
Kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, hata wewe unayesumbuliwa na wachawi, mapepo, majini, ndoto mbaya, na hata kwa wewe mwanafunzi huwa na matatizo shuleni, vyuoni, kukosa kazi na changamoto mbalimbali za mahusiano.
Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 40 99 au 73
Yesu hata alipoingia Kapernaumu, sura ya 8,
katika mitandao yake ya kijamii kama Mdogo Wake na Yesu.
Hata alipoingia Kapernaumu,
Na kukomenti chaneli yake ya YouTube akijulikana
akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Leo ni siku ya maombezi ya mtu mmoja mmoja, hasa ya uponyaji. Lazima ujue kwamba wazo la Yesu ni lipi kuhusu ugonjwa wako.
Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 au unaweza ukamfuatilia.
Kwa hiyo Yesu yuko tayari kukuponya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti chaneli yake ya YouTube akijulikana kama Mdogo Wake na Yesu.
Mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa
Na umejiandaaje kuponywa?
6 96 40 99.
Hilo ni swali la msingi ambalo lazima ulijibu kwenye akili yako.
Vunja
Yesu ndiye anayeponya kupitia mimi. Yesu anaponya kupitia mimi. Kwa hiyo nilivyosimama mbele yako, nimembeba Yesu anayeponya. Wache ujuaji.
Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40.
Yesu anasema nitakuja nimponye.
Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Sasa nataka niongee vitu vichache vinavyosababisha kutokupona. Dhambi zako. Dhambi huwa inazuia uponyaji kwenye maisha yako. Sasa ukiwa na dhambi hufanyi nini? Lazima na Yesu yuko tayari kusamehe dhambi zako.